Yaani leo umejua kunifurahisha, maana sio kwa kona hizo. Unayaweza.
Baby, usijali. Mimi nipo kwa ajili ya kufurahisha moyo wako.
Ila ile staili ya mwisho mimi sijaipenda.
Hujaipenda? Mbona ulikuwa unaonyesha kuwa ukifurahia ile style? Si useme tu kama ndio umeipenda ili siku nyingine nije nirudie.
Acha mambo yako bwana, mimi naenda.
Kaka, macho yako na mwili wako vinatoa sauti ya kilio kwa uchungu sana, ambacho kama kingetoka kupitia kinywa, basi hapa pangejaa watu. Samahani kaka, labda naweza kujua kinachokusumbua?
Unaitwa nani?
Nura dadangu, ni kweli hatuna maisha mazuri, lakini sio kwa staili ambayo unaifanya wewe. Labda nikufahamishe tu kwamba hilo kuti ambalo umeshikilia ni kavu, muda wowote, wakati wowote linaweza kukatika. Unaweza kuniambia umeandaa sehemu ya kuangukia? Kama jibu ni hapana, basi badilisha kuti au shuka mnazi.
Naitwa Kevin. Kwani vipi kaka, mbona sikuelewi?
Oh, unaitwa Kevi? Hivi Kevi mdogo wangu, hii kazi yenu ya kuokota makopo mnalipwa kwa mwezi au mnalipwa kwa kila chupa?
Kaka, swali lako linalenga nini? Maana liko mbali kabisa na swali ambalo ninakuuliza.
Kevi, Hivi unayajua mapenzi?
Mapenzi? Ndiyo, nayajua, lakini natakiwa unachokipenda udumu nacho, na ikitokea umekipoteza, basi mapenzi yanauma sana, tena zaidi ya sana. Ni zaidi ya kidonda kibichi kikitiwa chumvi, maumivu yake hayawezi kufikia maumivu ya mapenzi. Na ninasema hivyo kwa sababu mimi nilimpenda sana mwanamke mmoja ambaye na yeye alinipenda sana kwa sababu alinitunza kwa muda mrefu sana tumboni mwake, lakini nilimpoteza kabla sijafanya chochote cha thamani kwake. Hii ilinifanya nigundue kuwa mapenzi yanauma sana, kwa sababu nilimpenda sana mama yangu.
Vipi blaza, mbona unanichora? Nikusaidie nini?
Unisaidie. Yule aliyetoka hapa ni dada yangu, toka nitoke. Namjua vizuri kuliko unavyomjua wewe. Sasa unachotaka kufanya wewe sasa hivi, kabla hujanisaidia mimi, ni kusaidia afya yako kwanza. Kaka, nikwambie kitu. Bakora madhubuti yenye uwezo wa kuchapa kisawasawa, basi inaweza ikasifiwa sana na kila mtu, lakini endapo utajua kuitumia na sio kuchapa visivyochapwa. Ukichapa pasipochapwa, basi bakora yako itavunjika na kutokufaa kabisa. Kaka, tunza bakora yako ili usije ukadondosha chozi la uchungu. Ukifanya hivyo utakuwa umejisaidia mwenyewe.
Nurati, nakupenda sana, lakini mbona umekuwa mwongo, umekuwa msaliti. Nilijitahidi, nilikupa kila kitu, lakini kwa nini unatoka na rafiki yangu? Kwa nini? Kwa nini Nurati? Nurati, ina maana mimi sikufai? Ina maana mimi sikuwa chaguo lako? Nilikuwa sikuridhishi Nurati?
Kumbe unaongelea mapenzi hayo? Sikujua kama wewe ni mjinga kiasi hichi. Yaani unaacha kufanya mambo ya maana unakuja huku kulilia mapenzi, tena mapenzi ya mwanamke. Da! Kaka, kumbe wewe ni wa ajabu kiasi hiki.
Yaani unanitukana?
Hapana kaka, sijakutukana, ila natakiwa ujue tu kuwa kwenye huu ulimwengu hakuna cha kuamini. Hivi unajua kwa nini TANESCO wana jenereta ofisini kwao?
Ina maana ofisi ya TANESCO kuna jenereta? Wale si ni watu wa umeme?
Ndiyo, ni watu wa umeme, lakini hata wao hawaamini umeme wao, na ndiyo maana wakawa na jenereta ofisini. Kaka, jifunze kwa hilo, hacha kuamini kila kitu kaka, na uache kulilia mapenzi. Lia kwa sababu ya maisha, kwa sababu maisha ndio yatakufanya uishi. Kaka, umezingua sana.